Salatan wa salaman daimain wa mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd, Mheshimiwa Imamu wetu wa Masjid al-Huda pamoja na viongozi wote wa Masjid al-Huda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mohamed Mawinda, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni Sheikh Majaliwa, mjumbe katika idara ya dini Sheikh Abdul Sattar Konga, mwenyeji wetu kabisa mama yetu Mama Mwanamkasi ambaye pia ni mjumbe katika idara ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini nimesikia hapa pia Mama Sina Ditopile yuko hapa. Lakini waheshimiwa maimamu wenzangu ambao mmehudhuria katika jambo hili kubwa, mashehe na nyote kwa ujumla wenu, kila mtu kwa nafasi yake.
bila kumsahau mwenyekiti wa kata wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Darwesh, kata ya Kunduchi, na nyote kwa ujumla wenu. Kwa hakika nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mara ya kwanza kuhudhuria katika jambo hili, ni mara ya kwanza kuhudhuria hapa. Nilipata mwaliko huu kutoka kwa mama yetu Mwanamkasi na akanisisitiza sana, na leo ilikuwa niende kule Mkuranga kwa Mheshimiwa Ulega kwenye maulidi ya wilaya, lakini kwa namna ya kipekee nikasema hapana, kule wako wengi wanaokwenda, acha mimi niungane na Waislamu wa Mbezi mahala hapa ili kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme nini juu ya Muhammad bin Abdullah? Ara kulla madhin fi nabii muqassara wa in balagha al-muthni alayhi fa'tara idh Allahu athna billadhi huwa ahlu fama miqdaru ma tamdahu wara. Bwana mkubwa huyu anasema ara kulla madhin fi nabii muqassara, mimi ninaona kila sifa zinazomuhusu Mtume Muhammad zimefupishwa, ni chache sana. Idh Allahu athna billadhi huwa ahlu, kwani Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume Muhammad kwa lile ambalo ni lake hasa analostahiki. Fama miqdaru ma tamdahu alwara, ni kiasi gani ambacho watachosifu watu hata hizo sifa zikafanana na sifa za Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni nyinyi Waislamu mtume ambaye anayetokana na nyinyi. Min anfusikum ay basharun mithlukum, ni mtu kama nyinyi, ni mwenzenu. Wa fi qira'atin min anfusikum ay min afdalakum. Unaweza ukasoma hivyo kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewajia anatokana na wabora wenu. Le li'annahu min bani Hashim wa banu Hashim afdalu min Quraish wa Quraish afdalu min al-Arab. Min afdalakum, ni mtume ambaye anayetokana na wabora wenu Muhammad bin Abdullah. Na hapo ndipo utaona kwa wale ambao wana shida na maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanauliza maulidi inatoka wapi, aya hii inaweza ikakutosha wewe. Mwenyezi Mungu aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajia mtume anayetokana na nyinyi. Ukitafuta kaifiyatul majii, namna alivyotujia, ametujiaje? Alishuka toka mbinguni, ardhi ilipasuka. Kaifiyatul majii, utaona jaa bimaulidi, alikuja kwa kuzaliwa, ndio kaifiyatul majii. Yaani Mwenyezi Mungu hapa anataja maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au litaka ije kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum bimaulidin wa kaita wa kaita wa kaita, yaani Mungu ataje kabisa laqad ja'akum rasulun bimaulidin, kwa kuzaliwa, yaani aseme kwa kuzaliwa, ataje neno maulidi ndio utakubali kwamba maulidi yanakubalika na yanafaa. Kaifiyatu majii, utaona jaa bimaulidi, alikuja kwa kuzaliwa.
Na hata ukija katika maana ya maulidi yenyewe kwa ujumla wake, ukiangalia yale yote yanayofanyika katika maulidi, maana maulidi ni mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo vimefanyika ndani yake. Awalan dua. Hapa kabla hatujaanza jambo lolote tuliomba dua. Wa mukhu al-ibada wa dua min al-ibada. Nani anakataa? Ikasoma Qur'ani tukufu, tilawatul Qur'an ibada, wastima'uhu ibada. Kusoma Qur'ani ni ibada na kuisikiliza. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ni ibada. Anaswaliwa Mtume Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hilo linapatikana katika maulid. Tena ajabu, ukitazama awamiri zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaelekezea waumini, awamiri zote zimekuja mubashara, moja kwa moja, tekelezeni. Wa aqimu sala, salini, wa atu zaka, toeni zaka, wa atimu al-hajj wal umra lillah, mkahiji. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta au maamrisho yote yalikuja moja kwa moja, lakini jambo la kumswalia Mtume Muhammad ni tofauti, yalianza mwenyewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, alianza mwenyewe kwamba yeye na malaika zake wanamtakia rahma Mtume Muhammad. Alafu ndipo likaja agizo ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa jambo hilo linapatikana katika maulid, ni ibada. Sifa za Mtume Muhammad, tunamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya maulid. Qur'ani yote ukiangalia imemsifu Mtume Muhammad. Alam nashrah laka sadrak ni sifa. Wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala ni sifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maeneo mengi, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tunamsifia masahaba kina Hasan bin Thabit wakamsifia, wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kina Anas bin Malik. Anas bin Malik anamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiganja tu, anasema mkono wake tu Mtume anausifu, anasema ma masastu hariran wala dibajan alyan min kafi nabii sallallahu alaihi wasallam, sijapata kugusa hariri wala dibaj. Dibaj ni ile hariri nzito, alyan iliyo laini zaidi kama kiganja cha Mtume Muhammad. Hizo ni sifa za kimaumbile ambazo Hassan ambazo Anas bin Malik anamsifia Mtume Muhammad. Kumsifia hata mwanamume mwenzako unaweza kumsifia kama ni handsome, kumwambia rafiki yangu ni handsome, handsome, handsome. Wanaume wengine wanaogopa kusifiwa. Usiogope, unaweza ukasifiwa na mwenzako. Anas bin Malik anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifatu khilqiyya, sifa za kimaumbile, lakini akamsifu Mtume hata sifa za kitabia. Anasema khadamtu nabiyya asharata sana, nimemtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10, 10 years namtumikia Mtume ndani ya nyumba yake.
Lakini hata siku moja hajanigomba, hajanisema, hajanifokea, akaniambia lima fa'alta au lima lam taf'al, kwa nini Anas umefanya hivi au kwa nini hukufanya hivi? Muda wa miaka 10 kama mtumishi wa Mtume Muhammad. Ni sifa za kitabia anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengi hilo tunalifanya hapa, tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hilo tu, tunaamrishana mema na kukatazana mabaya, nalo ni ibada. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya. Linapatikana hilo katika maulid. Si hilo tu, itaamu taam, kulisha chakula, kunywesha watu, watu wakala, hilo pia ni ibada. Nani analipinga? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, tunalishana vyakula. Ya ayuha nnas at'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-layli, tunalishana vyakula. Haya yote yanapatikana katika maulid, lakini tunakutana katika sura ya mapenzi, tunapeana mikono na kusalimiana. Haya yote ndiyo yanakusanya maana ya maulidi. Sasa lipi katika haya kuna la haramu? Katika haya yote yaliyotajwa hakuna la haramu. Yote ukiangalia ni kitabu wa Sunna, yanatokana na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilia mtume anayetokana na nyinyi. Kaifiyatul maji, tumeona jaa bi maulidi, alikuja kwa kuzaliwa, lakini maana ya maulid ni hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaona sifa anaendelea kumsifia, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Yani yale ambayo yanayompa tabu Mtume Muhammad, yale yanayotupa tabu sisi, yanamnyima yeye usingizi, anakosa raha. Azizun alayhi ma anittum. Lakini si hivyo tu, bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume Muhammad ni mpole kisha ni mwenye huruma. Bilmu'minina raufur rahimun. Na tazama hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samahu ismaini min asma'ihi, amemwita Mtume Muhammad majina mawili katika majina yake, Ar-Raufu war-Rahimu min asma'i al-Maula. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilmu'minina raufur rahim, au tunasema wasafahu bisifataini min sifatihi, amemsifu Mtume Muhammad kwa sifa zake miongoni, sifa zake mbili miongoni mwa sifa zake amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rafa war-rahma min sifati al-Maula. Hizi ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni wanasema ar-rafa, hii sifa ya ar-rafa khasatan lilmu'minin, hii hawaipati wasiokuwa waumini. Hii sifa ya rafa tofauti na rahma. Rahma ni ama, inawaenea wote, lakini sifa ya rafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa nimesikia wengi ni maimamu. Sifa ya rafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutotutakia sisi shida na mashaka tunaweza kuiona pale alipozungumza nasi maimamu aliposema, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif. Maimamu, mmoja wenu anapowasalisha watu basi afanye wepesi katika hii swala. Le fa inna fihim adh-dha'if was-saqim wa dhal haja, katika hawa wanaowasalisha kuna wengine wagonjwa hawawezi kusimama muda mrefu katika sala, Wanyonge wa miili, na wengine wana haja zao, wanataka wakasali wakaendelea na biashara na mambo mengine. Wewe imamu gani unarefusha sala kiasi kwamba takunu fatani mpaka watu wanataka kuanguka? Sala ya maghrib mwezi wa Ramadhani unakuja kupiga sura An-Naba yote amma hii ghairi maaqul. Yani mwezi wa Ramadhani, sisi tumezoea mwezi wa Ramadhani tunapigana, tuna tabatiada zetu na atainaka, wewe unakuja kupiga amma nzima wakati iftari zinapoa kaka.
Sallu ala nabi.
Amma nzima unapiga iftari kule zitapoa. Soma inna atainaka watu wakafuturu, soma al-asr watu wakafuturu. Falyukhaffif fa inna fihi mudhaif was-saqim wa dhal haja, haja zetu tukafuturu. Ad-dinu yusrun yasiru la tu'siru, dini hii ni nyepesi. Wewe unaona huu ndio ucha Mungu, kwani kitu gani? Tumekula ng'ombe mzima bwana, tumefunga Ramadhani yote siku nzima hii, kuna shida gani? Haiwezekani Sheikh. Fanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya wepesi katika sala yako. Haiwezekani au katika Jumaa unapiga amma nzima, si gani basi hata mara mbili. Kuna wengine wagonjwa. Hii ni rahma, ni rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakumbuka hata Mtume katika salatu tarawih salla fi lailatayn faqat. Salatu tarawih ilitokea katika mausiku mawili. Mtume anasalisha tarawih, watu wamejaa msikitini, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Mtume hakutokea. Sahaba wamekaa, Mtume hayupo. Akamuuliza siku ya pili, imekuwaje ya Rasulullah? Akasema khawfan an yufrada alaykum, kwa kuchelea isije hii tarawih ikafaradhishwa kwenu ikawa ni fardhi kama zilivyo swala nyingine. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutakii mazito, kwamba hii swala tano nanga inafaa. Je, tarawih nayo ikiwa fardhi hali itakuwaje? Rahmatuhu alayhi salatu wassalam bilmu'minina raufun rahim. Hapo ndio usiseme wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Muhammad hatukutuma ila uwe ni rahma kwa viumbe wote. Sasa hapo ndipo unapata jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania, ya rahmatan lil alamin. Maana wengine huwa wanajiuliza sasa, hii maridhiano gani hii? Brother, haturidhiani katika dini wala katika imani, tunaridhiana katika kupeana amani na mahusiano. Haturidhiani katika dini, lakum dinukum waliya dini, lakini tunaridhiana tupeane amani. Usinidhulumu nisikudhulumu kwa sababu ya imani yako, nisikunyime haki yako ya kuishi, usininyime haki yangu ya kuishi kwa sababu ya imani yangu. Tushirikiane, ndiyo mahusiano hayo, tupeane haki kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochunga haki za kibinadamu. Marat alayhi janaza, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipita jeneza, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akasimama. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, sio mwenzetu huyo, sio minku, sio minna. Mtume akawatoa kwenye mtazamo ule, akawaambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Yahudi pamoja na uadui wake, lakini haki za kibinadamu, Uislamu unachunga haki za kibinadamu. Uislamu unachunga haki za kibinadamu, na ndio maana hata katika vita Uislamu, katika vita kuna maeneo ambayo wamekatazwa watu kupiga. Leo mfano ukiangalia Israeli kule, vita yao haina macho wala masikio, Labda Iran au nchi nyingine, wanapiga kwenye kambi za jeshi, na lao wangetaka wangepiga maeneo ya raia, lakini Uislamu unaharamisha, huwezi kuua raia wasio na hatia. Mwisraeli haangalii kaua watoto malaki ya mamilioni ya watoto, mamilioni ya wanawake, lakini Uislamu kama Sayyidina Ali karamallahu wajha alimwandikia barua Malik ibn al-Harith wakati anakwenda kutawala kule kama balozi Masri. Katika jumla ya maneno yake akamwambia maneno mazuri, mwisho kabisa akamwambia, katika hao utakaowakuta huko, imma akhun laka fi dini wa imma nadhirun laka fi lkhalq, imma atakuwa ni ndugu yako katika dini, kwa maana Muislamu mwenzako, au nadhirun laka fi lkhalq, au ni binadamu mwenzako, nenda kawafanyie wema hao unakwenda kuwaongoza huko. Ima atakuwa ni ndugu yako katika imani au atakuwa ni mwanadamu mwenzako, ukamtendea wema. Ndio Uislamu. Waqulu linnasi husna, semeni na watu wote kwa namna nzuri. Qur'ani ikisema waqulu lilmu'minina husna, kwamba useme vizuri na Waislamu wenzako tu, wasiokuwa Waislamu usiseme nao vizuri. Au ukamdhulumu mtu ukasema huyu sio Muislamu. Kwanza bosi wenyewe sio Muislamu, kwani hapa nikimdhulumu mimi nitapata dhambi gani? Angekuwa Muislamu mwenzangu kweli? Hakuna Muislamu huo, sio Uislamu unavyotufundisha. La yanhakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hawakatazi kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kwa hiyo akalisimamia lile jeneza, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya miamala na wasiokuwa Waislamu, wanakopeshana mpaka alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana deni kwa Yahudi. Tuwufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dirhamu maruna inda Yahudi. Na hayo ndio maridhiano kwamba watu wanaishi kwa miamala, wanatendeana. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiwa, anaambiwa udu ala almushrikin ya Rasulullah, waombee dua mbaya hawa washirikina, waapize, waapize, waangamie. Wanafanyia moja mbili tatu mambo mabaya, lakini Mtume anasema la, lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma, mimi sikutumwa kuja kulaani watu, mimi nimetumwa kuja hali ya kuwa ni rahma. Rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wote. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa wote, sisi Waislamu inakuwaje rahma hiyo tunawanyima wengine, pengine hata kwa kutofautiana tu hivi? Leo angalia fitna ambayo iliyoingia kati yetu sisi Waislamu, bughdha iliyoingia, mambo furuu fi dini, ni matawi tu katika dini, lakini tumeyakuza kiasi cha kubughudhiana, kutukanana na kufanyiana uadui. Huyu salafi, huyu khalafi, huyu sijui nani, yule sijui nani, tunabughudhiana kiasi cha uadui wa kutowezeshana. Leo wewe ukiwa Ansaru Sunna, ukija kwa mimi msoma maulidi, sikupi binti yangu, na mimi msoma maulidi nikienda kwa Ansaru Sunna kutaka binti sipewi, kwa sababu tu wewe unasoma maulidi, unasoma hikma. Yaani tumefika hapo. Au yule ibadhi, maibadhi wanabishana wenyewe kwa wenyewe, au mashafi wenyewe kwa wenyewe, si makhurafi wenyewe kwa wenyewe, mawahabi wenyewe kwa wenyewe.
Ukitaka binti kama wewe ndio Rafi, binti wa Kiansar Sunna, ili umpate, labda uanze kumkoleza mapema ili awe asikii au ni baba, mimi nataka yule yule sio kama huyu asikie hao ndio utampata. Yaani binti mwenyewe, yaani tumerudiana kiasi kwamba hatutendeani haki. Uadui umekuwa ni mkubwa, na hilo ndilo ambalo limewatafuna Waarabu leo, Usuni na Ushia, zile Syria, pale kwa Libya, Iraq, Lubnan, yaani kule kilichowatafuna ni Ushia na Usuni, na Arabu Uislamu wameitumia fursa ile kuwamaliza. Chuki zimekuwa kubwa, Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana, wanachinjana. Anayemchinja anasema bismillahir rahmanir rahim, anayechinjwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Anayechinjwa anatoa shahada, anayechinja anasema bismillahir rahmanir rahim. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar, wakikutana Waislamu wawili na panga zao na silaha zao wanapigana, muuaji na mwenye kuuawa wote motoni. Sasa atasalimika nani katika jiboro la Arabia sasa? Wale waliomuua Asad juzi ni Waislamu kwa Waislamu, na Mtume anasema wakikutana Waislamu wawili wanauana, muuaji na mwenye kuuawa wote. Mtume anaulizwa, fama balu maqtuli ya Rasulullah, kwa nini waliuawa, kuna shida gani aende motoni? Yesu ndio kadhulumiwa, kwa nini asiende motoni huyo aliyeua? Akasema innahu kana harisan ala qatli sahibi, naye pia huyo alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake, ameuaiwa yeye tu, na yeye angemua mwenzake ange, kwa sababu kawaiwa yeye tu, kwa hiyo na yeye pia atakwenda motoni. Haya, wale wamemuua Asad, Wayahudi nao wamechukua advantage, wameingia ndani ya Syria, wamechukua kipande cha ardhi. Syria imekuwa shamba la bibi. Na hayo ndio yaliyofanyika Libya, yaliyofanyika Iraq. Waarabu wamekuwa la haula lahum wala quwwa, wamesalitiana wenyewe kwa wenyewe. Ule ukhuwatul iman, ukhuwatul Islam haupo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim. Sisi tumshukuru Mungu katika nchi yetu hii, ni nchi ina amani, ni nchi ambayo watu wanaishi kwenye mahusiano haya. Tunapotengeneza vyombo hivi vya kimahusiano ni kwa ajili ya kupeana amani. Usisikie amani ikivunjika, ni jambo la hatari sana, na hasa nchi zetu hizi za Kiafrika mnaweza kukuta mko 50-50 tu hivi, ni hawa na nyinyi mko 50-50, mnalingana lingana idadi. Ni mambo ya kutahadhari sana, lazima muwe mnakubaliana. Mambo ya udini ni vitu vya hatari sana. Tunapeana amani ili watu wafanye ibada zao, kama ilivyo ile Hilful Fudhul. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria katika Hilful Fudhul. Hilful Fudhul yalikuwa ni maridhiano ya kupeana amani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyashuhudia pale Makka. Kwa hiyo ni muhimu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole kisha ni mwenye huruma. Ikhwani fillah, kwa hakika hadhara hii ni hadhara kubwa na ni tamu kuongea. Ukiangalia maimamu na talabatul ilmi walioko hapa, Inaita unaweza ukazungumza zaidi ya masaa 2, lakini bila shaka kuna mambo mengi yanaweza kuendelea hapa. Mimi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki mwaka huu, na kila mwaka inshallah Imam basi unialike kila mwaka Mwenyezi Mungu akijalia unialike. Na nimefurahi kumwona mzee wangu namna alivyopendeza na ile rangi ya Mtume Muhammad. Mzee, nimefurahi kwa hiyo rangi ambayo imetajwa ndani ya Qur'an, safra faqi'u launuha tasuru nadhirin, rangi ya wananchi, walillahi alhamdu, jambo la kheri sana. Nitakukumbuka kwa hilo mwakani utanialika insha Allah taala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikushukuru asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa darasa hilo.
Sana Madrasatul Islah kwa kuchunga muda. Kwa kweli tunawashukuru, mmezitumia dakika vizuri na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, naomba tutulie ili niseme hili ambalo nakusudia kulisema. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hadhara hii, Sheikh wetu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, naomba nitambulishe kidogo kabla haijafika wakati wako wa kuweza kutupa yale ambayo umedhamiria leo kutupatia, lakini naomba uniridhie Mheshimiwa mgeni rasmi nifanye utambulisho japo kwa ufupi, ili ikifika ule wakati wa kuzungumza basi ujue unazungumza na kina nani na ni topic ipi uachie. Na juu ya ufupi huo mtaniridhia katika utambulisho wangu. Wakati mwingine وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار
Mjumbe idara ya dini eh?
آيتين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheikh Khalfan. Tunaanza shekhe, anayefuata.